Kwa sasa hivi timu ya Simba kufanikiwa ni 25%. Pamoja kwamba tunajipa matumaini, lakini tuangalie grupu lao lile. Sasa hivi mtu ana pointi 7, mwingine ana pointi 4, mwingine ana pointi 5, yeye hana pointi hata moja. Si ni miujiza?
Lakini si sifuri ile.
Sasa ni sifuri, lakini sifuri kwa masikitiko, kwa sababu tunapozungumzia mambo ya kitaifa tunaacha Usimba na Yanga, mimi tunaumana hapa kwenye ligi, lakini tunapowakilisha nchi, mafanikio ya Simba yamesababisha Yanga leo aonekane. Sisi ni washabiki wa Yanga, lakini mafanikio ya Simba ya kuamua kukubali kwenda kwenye mabadiliko imesababisha wakafanya makubwa na sisi tukapata timu nne. Aliyeleta timu nne ni Simba, lakini mimi ni Yanga, hata ukinichanja, lakini ni mdau wa mpira. Sasa lazima tuzungumze kitu bila kutengeneza urasimu au kutengeneza mahaba.
Kwani kwa uhalisia, kwani kuna michezo mitatu ambayo imesalia na kuna mabadiliko kidogo ambayo yanaonekana kwenye timu inayocheza. Huoni kwenye michezo mitatu ambayo imesalia wanaweza wakafanya kitu Simba na wakaweza kutinga hatua ya robo finali?
Wakifanya kitu masa sana watambulia pointi 6, kwa sababu timu zetu za Tanzania kwa hizi timu za Simba na Yanga wanakuwa na mikakati ya nyumbani. Esperance anaweza kacha point, tutaenda kwa timu ya Petro Atletico ya Angola. Ni vigumu sana kutoboa, ni kama ngamia kupita kwenye tundu la sindano, lakini bado unakuja kucheza na timu ya ile timu ya Stade Malien ya Mali.
Stade Malien ya Mali.
Ni vigumu, ni hapa pia anaweza kaacha point. Ni vigumu mno, yani mtu awe na pointi 7 atoke ashindwe kuqualify afu wewe una 0 qualify, ni vigumu mno. Lakini tukirudi upande wa Yanga tuna mtihani mkubwa tarehe 31 na wadau wa mpira mkoa wa Mwanza na nchi kwa ujumla, kwa sababu Yanga, timu ya Yanga inategemea sana support kutoka mikoa mbalimbali. Kigoma kuna wazee wetu, Mwanza hapa kuna watu, mkoa wa Pwani wao changamoto yao ni kwamba timu inapofungwa wanasema timu ikileta kama mashindano ya huko wanasema timu imewakabidhi, lakini wakiwa kule timu inafungwa kila siku.
Inawezekana goli la mkono kwa upande wa Young Africans bila kuweka mkono pale inawezekana.
Mpira una mambo, usibeze tu. Mimi nimeshiriki na timu, nimezunguka nao zaidi ya mechi 78. Kuna mambo najifunza. Pamoja ukimwambia mtu wa hivi anakuambia hamna kitu kama hicho, sisi tunajua. Na naweza kukuambia kwamba mechi kama ya tarehe 31 naweza kukupa matokeo tarehe 30 na ukakaa kwenye TV na ukabeti na ukapata hela. Kama Yanga anafungwa anakuambia anafungwa, na kama anashinda izidi goli moja, na itakuwa ni hiyo hiyo. Hata kifungwa dakika ya pili watashambulia mpaka nyumba hii itaame, itakuwa bajaji.
Bana, tuambie kwanza performance ya wachezaji wa Young Africans. Kuna sajili ambazo zimeongezwa, performance ya Allan Okello, akina Depu, akina Mohamed Damaro kwenye performance ambayo walionyesha kwenye mchezo wa Ahly, unaona kwamba kuna mwanga walao ambao wanaweza kautoa na kuisaidia timu yenu?
Kwa kweli Depu anaonekana ana kitu. Allan Okello anaonekana na kitu. Lakini pia tumshukuru Engineer Hersi. Unajua kinachosaidia Yanga ni kwamba wanasajili timu kwa kutumia mtu mmoja. Unajua Simba na Yanga upigaji pia upo. Upigaji upo mkubwa sana. Lakini ukitaka Simba na Yanga zifanye vizuri, timu isajiliwe na kiongozi mmoja tu. Lakini ukisajili zaidi ya watatu wanne, sasa hivi tunaona Mangungu. Mangungu analaumiwa bure. Na wana michezo wajui, hata wana Simba wapo oya oya. Mangungu ni mwenyekiti wa upande wa wanachama. Lakini anayesajili timu kabisa, anayetumwa front ni Crescent Magori. Lakini timu inapopoteza Mangungu atuachie timu yetu. Mangungu anamuonea. Mimi ni Yanga alialia, lakini Mangungu wanamuonea kwa sababu hasajili. Yeye ni mwenyekiti wa upande wa wanachama. Wanachama inatakiwa mtetee Mangungu ili Mangungu awashambulie bodi ya mwenye pesa Mo. Sisi sasa hivi tuna mwenyekiti pale. Ndio maana mabadiliko yetu bado hatujawa na mwenyekiti wa upande wa wanachama. Mfumo wetu tofauti na mfumo wa Simba. Lakini Engineer Hersi amefanya makubwa. Kwa kweli ndio maana unaona wachezaji lazima mjue. Yanga walimwacha Msonda. Msonda aliachwa amezeka au kiwango kilishuka?
Kiwango kilishuka.
Sasa using'ang'anie mchezaji kwa sababu ya jina lake. Lakini sisi tunaacha huyu, tunaleta mchezaji mwingine ambaye ana nguvu kubwa, anaweza kusaidia timu.
Kuna wewe unaubeza usajili wa Chama kwenda Simba.
Yule hamna, ni kutengeneza tu washabiki washangilie, lakini Chama ameshaisha.
Sure.
Mpira ni kwa yani, unajua akili inataka mwili unakataa. Ni kama mimi leo kunikimbiza na mtoto wa mwaka 2000 ni shughuli. Nitakuwa napuputika tu kama nataka kuanguka wakati ndio naenda hivi.
Bana sawa bana. Hebu zungumza sasa. Kwa Young Africans nafasi ambayo waliokuwa nayo mpaka sasa hivi nafasi ya pili alama 4, wamebakiza na michezo mitatu. Unaona Young Africans wakimaintain kwenye nafasi ya pili?
Fainali yetu ni tarehe 31. Tarehe 31 wana Yanga, wazee wa Yanga, wanachama wa Yanga anavyowafahamu, kila mmoja ajipapase anavyoweza. Kwa sababu tunacheza na team giant. National Al Ahly ni timu kubwa. Ni kama vile unapocheza Pamba na Yanga au Simba. Wana Mwanza watakwambia Pamba, Yanga atoki hapa. Lakini kelele tu za kwenye media. Lakini Yanga wakiamua kusimika hapa Pamba anapigwa mpaka 4.
Oh.
Kwa sababu quality ya wachezaji wa Yanga walioko pale, Pamba hawana, kama wanao wachezaji wawili.
Okay.
Sasa lazima tukubali kwamba tunacheza na timu ya namna gani. Emmanuel Asuru mlimuona vizuri, Trezeguet mlimuona vizuri anavyocheza mpira, hata magoli wanaofunga wanapeleka kule anakotagia kuku.
Kwamba mlinda mlango halaumiwi.
Ah, laumiwi, utamlaumu nani? Kama unaona unamlaumu yeye kadake wewe sasa. Wanatuzidi mbali zaidi. Lakini tunahitaji kwa sababu tumewapeleka Guantanamo kule Zanzibar. Mimi na asilimia kubwa Yanga atapata point. Na katika point hiyo goli haiwezi kuzidi moja. Hiyo tunaanza kuliona mpaka leo. Si bado siku tatu, siku nne. Utaona maajabu safari. Tumejipanga vilivyo nje na ndani ya uwanja.
Wana Yanga kuna ujumbe wenu huku. Wameshaupata.
Kwa kweli muwe na amani. Kuanzia kesho tunaingia shambani kwanza kuangalia miogo imeiva au haijaiva.
Ah, bana tukushukuru sana. Bana omera.com huyu ambaye umeweza kuzungumza mzungumza na wadau wa soka kwa mwisho.
Wadau wa soka mimi nawapa tu tushikamane kwa nchi yetu. Tumepita kwenye changamoto ya vuguvugu la kisiasa ambayo imeshapita hiyo. Basi tushikamaneni, tuombee hizi timu zetu nne, Azam, Singida, Simba na Yanga. Wakijaliwa basi inabidi tushukuru, lakini timu moja tuna wakati mgumu sana. Hata Singida pia ni basi ni kushinda, lakini tuna hali ngumu sana. Sasa na wakijitahidi sana ni Azam, kwa sababu Azam ana mechi karibia mbili hapa ambao ana uhakika kupata pointi 9. Akipata hizo 9 hapa ana asilimia kubwa ya kuvuka.
Bana shukrani sana.
Ndio. Timu zote za Mwanza ni za kwangu na timu zote za Tanzania timu zetu, pamoja kwamba tuna itikadi za upande wa Simba na upande wa Yanga kama kawaida.
Tuweke vizuri hapo kwenye timu zako zote za Mwanza, zote ni timu zako kivipi yani?
Timu Mwanza hapa kuna timu kubwa Kongo ambao pamoja kwamba imeshuka daraja Toto Afrika, timu yangu. Pamba Sport Club timu yangu ambayo sasa hivi tumebadilisha jina inaitwa Pamba Jiji kwa sababu ya kutafuta angalau tupate udhamini, angalau timu ijiendeshe, ndio maana ikaitwa jina la Pamba Jiji, lakini inaitwa Pamba Sport Club.
Hivi kuna tukio lolote ambalo unalikumbuka kuhusu Pamba? Lolote tukio ambalo unalikumbuka ile inaishi kichwani?
Pamba nakumbuka miaka ya 90 nikiwa bado mdogo sana, walikuwa na shabiki mmoja aitwa Mang'ombe. Ndio mtu pekee ambao mimi sidhani kama mkoa wa Mwanza atakuja kupata shabiki kama huyo. Aliyekuwa anavaa yale matawi ya ndizi, kwa waya wanasema masankara. Ndio.
Mmoja kati ya mashabiki ambao kuingia hata uwanjani huwa kosi.
Kwa huyo Mang'ombe huyo kwa kweli, na tunakosea tu kwa sababu inapofikia sehemu timu kama iliporudi ligi kuu, mtu kama Mang'ombe yule atakayepewa certificate na pia kumbukwe, na kama yupo awe anaitwa anaingia kwenye mechi bure ili kuwaenzi wale waliotumikia timu kama washabiki wa kipindi hicho.
Lakini salipewa basketi.
Baiskeli haitoshi. Dunia leo baiskeli unapeleka wapi? Dunia leo ni dunia ya pikipiki au gari. Mnunue pikipiki ya milioni 3 au milioni 2.5 laki, mwiteni Mang'ombe, mle naye chakula, basi mumkabidhi pikipiki kumwenzi, kwa sababu mtu atakuwa anaacha shughuli zake. Na kipindi kile ushabiki sio kama leo. Leo tuna mashabiki oya oya ambao wajui timu, wao ni kushabikia tu.
Wajifunze kwake sasa.
Wajifunze kwake. Hata sisi ambao leo ni vijana tunaelekea wazee, leo tuna miaka 45, tunajifunza kutokea kwa Mang'ombe.
Bwana, tukushukuru sana kwa historia fupi hiyo. Bwana, taifa na familia ya soka.